Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tukiwa tumetoka kushuhudia mchezo wa kimataifa wa kufuzu kwa mashindano ya mataifa ya Afrika yani AFCON, mashindano ambayo yatafanyika nchini Morocco mwaka 2025. Naweza nikasema kwamba leo tumeshuhudia moja ya michezo ya kufuzu kwa mashindano hayo ambapo yalikuwa yanakutanisha timu mbili za taifa, ni kati ya timu ya taifa ya Tanzania yani Taifa Stars dhidi ya timu ya Equatorial GUINE. Moja ya mchezo safi kabisa ambao tumeshuhudia na dakika 90 za nguvu. Mchezo uliopita tulishuhudia timu ya taifa ya Ethiopia dhidi ya taifa Tanzania, na timu ya taifa ya Tanzania wakaibuka na ushindi wa mabao 2-0 na kuwafanya wanafikisha pointi 7 baada ya pointi 4 ambazo walikuwa wamezipata katika ushindi wa mchezo mmoja na draw ya mchezo mmoja. Na leo walihitaji ushindi ili waweze kutinga hatua inayofuatia, na hatua yenyewe ni kwenda kushiriki mashindano ya mataifa ya Afrika yani AFCON 2025, mashindano ambayo yatafanyika nchini Morocco. Naweza kusema ni jambo kubwa zaidi ambalo tumelishuhudia siku ya leo. Na Taifa Stars leo wameibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lilofungwa na Epigod Simon Msuva akipata assist safi kutoka kwa mchezaji wa klabu ya Young Africa, na hapa tunamtaja Mudathir Yahya Abbas. Moja ya bao ambalo limeifanya Tanzania inafuzu kwa mara nyingine tena mara baada ya kushiriki mashindano haya kwa mwaka 2019. Kwa mara nyingine tena Taifa Stars wanafuzu kushiriki mashindano haya ya kombe la mataifa ya Afrika na AFCON katika mwaka 2025, mashindano ambayo yatafanyika nchini Morocco. Watu mbalimbali wamepongeza timu ya taifa ya Tanzania, na usisahau mchezo huu umechezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuanzia majira saa 10 kamili jioni, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan ameruhusu mashabiki wote na Watanzania kuingia uwanjani bure kabisa ili kuweza kuanikiza taifa la Tanzania kufuzu kwa mara nyingine tena, akiwa anaendelea kuonyesha mchango wake mkubwa katika soka la Tanzania na mambo mengineyo ambayo yanaendelea. Japo taifa la Tanzania limekuwa likipitia katika huzuni mkubwa, huzuni wa kupoteza baadhi ya Watanzania wenzetu katika lile tukio la kuporomoka kwa jengo jijini Dar es Salaam Kariakoo, lakini hii haiwezi kuwafanya Watanzania wasifurahi mara baada ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kufuzu kwa mara nyingine kwenda kushiriki mashindano haya makubwa ya kimichezo katika upande wa mchezo wa mpira wa miguu. Haji Sunday Manara ambaye ni afisa habari na mawasiliano, aliyekuwa afisa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba pamoja na Yanga, ameweza kuandika ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram akiposti picha na matokeo yaliyopatikana na kuandika hivi: alhamdulillah, tuseme nini tena, ongereni Watanzania wote na Mungu ametufariji sana, walau leo tunatabasamu baada ya maafa ya Jumamosi. Yes, naweza nikasema baada ya maafa ya Jumamosi taifa la Tanzania limeweza kutabasamu tena. Lakini pia na Mama Samia naye ameweka pongezi zake katika hili ambalo limetokea, taifa la Tanzania kufuzu kwa mara nyingine tena kuelekea katika mashindano makubwa ya kimataifa. Unazungumziaje matokeo ya leo na taifa la Tanzania kufuzu kwa mara nyingine tena kushiriki mashindano haya ya kimataifa AFCON 2025? Tanzania watafika how stage? Ni sehemu ya kutoka kujidai katika upande wa comment section.